Simama tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa sura yake ya 3 mstari wa kwanza kuendelea na kustope 14.
Tunasoma kitabu ya Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza na tutaendelea. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema. Nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana,
Mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu
la Bwana Mungu wenu na makuhani wa Lawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka
na makuhani wa Lawi ndipo mtakapoondoka
hapa mlipo na kulifuata.
Ndiyo.
Lakini na iwe nafasi kati ya nyinyi
iwe nafasi kati ya nyinyi na lile sanduku
na lile sanduku kama zirai 2000, kiasi chake, msilikaribie mpate kulijua njia ambayo hamna budi kuitendea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana hamjapita njia hii bado.
Hamjapita njia hii bado.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani,
Kisha Yoshua akawaambia makuhani, akasema,
akasema, liinueni sanduku la agano,
liinueni sanduku la agano,
mkavuke mbele ya hao watu.
Muvuke mbele ya watu.
Wakaliinua sanduku la agano,
Wakaliinua ile sanduku la agano,
wakatangulia mbele ya watu.
Wakatangulia mbele ya watu.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza
hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawe uamuru hao makuhani,
na weye uamuru wale makuhani
walichukuao sanduku la agano,
wale ambao wanaochukua sanduku la agano, uwaambie,
ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani,
mtakapofika
ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani.
ndiyo, Sikia, mnapofika Yordani msikimbie, lakini mfanye nini? Msimame.
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli,
Yoshua akawaambia wana wa Israeli, muikuye huku, msikie vyenye Mungu anasema,
njoni huku, mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wetu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele ya Makanani.
Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua kama Mungu aliye hai yuko kati yenu, ya kuwa hatakosa Amen.
Na Wahiti na Wahivi na Waperezi,
Achia hapo. Wakanani, Wahivi, Waperezi
na Wagirgashi na Waamori na Wayebusi.
na Waamori Ikala pale njoko utasomea tu. Kuna saa ingine ndawaita nyinyi mnaenda. Juu leo ni kuimba tu. Kisha na tunashendea yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Timotheo na tudumbwiza leo. Mungu akubariki. Amen. Tunashukuru wewe ambao umefika hapa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ambaye ali pembeni yako hautakuwa desi leo. Mwambie hautakuwa desi leo. Kuna kenye Mungu atafanya maisha yako. Mwambie ulize sasa nikiaje. Muulize tu nikiaje. Kile kenye hajawahi kufanya na wewe leo atakifanya. Na yale alikuahidia ataitenda. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana.
Biblia yetu ko tunasema asome pale kwenye alikuwa anasoma. Soma pale. Wayebusi, Waperesi pale tu.
Tunasoma Yoshua sura 3 mstari wa 10.
Ndio pale vile.
Inasoma hivi.
Josué dit à
Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu.
Voilà.
Na ya kuwa hatakosa.
Sikia sasa. Pale kuko virgule.
Ndio.
Et qu'il chassera devant vous. Mkisha simama, kuna neno Mungu atasema, na kisha sema njoo tutafukuza. Wanani watafukuziwa? Wa kwanza walikuwa Bakananeye, ndio vile.
Ndio.
Sasa Bakananeye njoo bae. Uliza aliye pembeni yako, Bakanani njoo bae. Sema tuko tunasema Bakanana na hatujue Bakanana. Mule bale watu wenye Biblia iko nasema njoo wenye walikuwa wanateka mji ambayo wa ahadi. Na wewe nataka nikwambie, kila nabeba cha kwako atakiacha kwa jina la Yesu. Hawezi fika mji wa ahadi na mtu akingali anabeba cha kwako. Biblia inasema wale watu ndio walikuwa waabita wa Kanaan. Haleluya. Bwana asifiwe. Aba watu ni bajitu. Bilikuwa bijea. Hatutafika mu 2026 na hatuwaua wale watu. 2026 ni yako, lakini hata kama ni yako inabidi uue wale watu ili bote waishe ndio upate kuishi. Haleluya. Juu ya nini Mungu anamwambia Yoshua, uambie wale watu basimame mubahari, tena babakie kumilikude, basisogee banani be banabeba nini sanduku la agano. Juu ya nini? Bangegusa sanduku la agano bangekufa. Oro ilibidi wote bapite mwa ile nini, mwa ile bahari. Biblia inasema bakasimama mumai. Sasa banasimama mule mto Yordani, mai haikubabeba. Hai, hata mbele mai libaogopa, nyuma mai libaogopa, kuume kushoto mai libaogopa. Maana mtu ambaye iko na ahadi ya Bwana hata kupita katika uvuli wa mauti, Bwana yupo pamoja na wewe na usiogope. Daudi anasema hata nipite katika maji mengi, Bwana yupo pamoja. Ni kusema Daudi alipojua kwamba Yoshua alivuka maji, na mimi malgré madifficultés mashida zinaweza kanipata, mimi sitaogopa, nasimama imara. Sifa kwa Bwana. Musimame mumai. Uliza aliye pembeni yako, unaweza simama mtoni iko na inatirika. Aiona mtu iko na problema si kila mtu yuko naambia maraba huyu mwana hata kufia mai problem, na ile problem iko tu na ana iresiste yako, si ni kweli? Ambia ni pembeni yako ya kuresiste vinaenda kuisha. Mwambie vinaenda isha. Tuliresiste juu ya kuchunga Bayebusi, Bakanane, Baperezi, Bamori, wale wote. Bwana asifiwe. Acha niseme na niwaambiaka tena, hakuna cha kwako kinakuwa mbinguni. Kama ni kazi iko hapa. Haleluya. Kama ni gari iko hapa. Kama ni ndoa ni hapa. Kama ni frite ni hapa. Kama ni mikeke ni hapa. Kama ni nyama ni hapa. Kama ni masosiso ni hapa. Kama hakuna cha kwako kilibakia wapi? Sasa sikia. Na kukula frite ni hitaji. Na kukula mushito ni hitaji. Na mafuta ya 500 francs ni hitaji. Haleluya. Uliza aliye pembeni yako, eske mbinguni ndaeleza nini? Uliza, Utaeleza nini? Vitusi balikuchamba, utaambia Mungu balinichamba kule, njale nilipata kule, weye Mungu unaona. Ndio utaambia Mungu. Na utarembua kule. Hakuna. Bwana asifiwe. Uliza aliye pembeni yako, kia wapi kia kwako kekiko mbinguni? Mwambie kama kiko kwako enda hapo. Uende kikamata. Huku hata Apollo hautafika kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Salimia aliye pembeni yako. Mwambie uko nalia nini? Oniambi, umwambie oniambi. Uko nalia nini? Bie uko nalilia biko wapi? Kwanza muulize ulikuya fani ni humu? Mbona vyonyona kuya fani humu uliviacha kunyumba? Uliveta kule kunyumba na kuya fani nini hapa? Christian, manyumba sisiko kule ulikuya fani nini hapa? Mbona shi tuko munyumba shi wote tunakuwa confine? Ambia leo pembeni yako tunakuya nyang'anya vyetu. Mwambie tulikuya nyang'anya vyetu. Hatukuya lilia mwa hii dunia, tulikuya cheka mwa hii dunia. Sasa yuko mwanaamini kama atakuya cheka mwa hii dunia. Chapia Yesu makofi. Hallelujah. Biblia inasema walikuwa wanani? Sema pale, soma pale papa. Pale njoo biko na vyako. Usikuwe na ilomba Mungu iko na alishakupatia hayo.
Kulikuwa Wakanani,
Wa kwanza ni Kananeye,
Muhiti,
Muhiti,
Muhivi,
Muhivi,
Mperezi, Mgirgashi, Mwamori na Myebusi.
Mperezi, Muamori na Muyebusi.
Amen.
Wangapi? Saba. Wangapi? Cha nini? Uliza aliye pembeni yako. Lendi Mukanana, Mardi Muyebusi, Mercredi Muhivi, Jeudi. Donge bale wote banabeba vyako. Donge seti unalamukaka na Mukanana, Mardi unalamuka na mwingine,
Muhiti,
Mercredi ni nani?
Muhivi,
Jeudi,
Mperezi,
Vendredi,
Mgirgashi, Samedi Mwamori,
Samedi Muamori, Dimanche Muyebusi.
Myebusi.
Njoo bako bale. Kuna Muyebusi iko na kazi yako, uliza ni pembeni yako. Eske haiko ule Muyebusi njoo alikuwa na kazi yako? Uko nalomba kazi kwa Mungu na Muyebusi iko nayo. Uko nalomba ndoa na Mgiligali alishafa nini? Alishaibewa. Hey. Ambia aliye pembeni yako, Mungu alishakuchagula wewe na alishakupa kila kitu. Sasa ule vyako vinaisha. Mbona hauna haki? Wa kuangalia wewe peka anasema iko saa iko na kitu. Ukiangalia hey, nikuuliza nipatie mil phrase. Unaniangalia unanifai. Unasikia haya, hautaweza kuniambia na kinywa unafai. Zero. Haleluya. Haleluya. Ukipenda ikala pale watu saba ndio nilikuwa nabo lazima leo tubapige, tubanyanganye kila cha kwetu kwa jina la Yesu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sikia. Probleme uko nayo.
Kila mweiko na kuona anaona uko na probleme na wewe hauna probleme. Ambia ile pembeni, sina hata probleme. Noko niona hivi niko tajiri. Lakini kuko mweiko na butajiri yangu. Kuko mwenye ananipatia hii probleme ili nipate kuwa maskini na mimi niko nani? Tajiri. Ndio utakuwa na loto kwa unatembeza magari na hauna hata kinga na hauna hata magari za karto. Bwana asifiwe. Haiko eske probleme ni yako. Probleme ni ya Myebusi. Nirudie sasa maneno letu na wasalimu kwa jina la Yesu. Nani hajawahi kuniona? Tia mkono juu. Kama hujawahi kuniona maisha yako, tia tu mkono juu. Amen. Mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju. Nafanya kazi ya Mungu hapa. Amen. Ile tu. Niko mchungaji wa kanisa. Mimi nasimamia kominote ya makanisa. Mungu akubariki. Mimi naishi saa siku za mingi Keshero, lakini residence yangu ni Muvile. Sijue wapi kwa mimi naishi sasa. Mimi naishi fasi zote. Partout defini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, umwambie wewe njoo nani? Hallelujah. Umuulize tu wewe njoo nani? Atakwambia jina, na yeye peka sama akupatia jina ya furaha na kila siku anashindana alie. Amen. Hallelujah. Jina langu da Vicky Victorious. Ukiangalia biashara kaweza hakuna hata kimoja. Amen. Hallelujah. Sikia nikwambie. Mungu alileta mkichwa cha baba eti ndampatia mtoto wangu jina ya Victorious. Ndampatia jina ya raha. Ndampatia jina ya amani. Ndampatia jina ya Rose. Mungu ule. Sasa wakati banaona signification ya Rose, banaona kwenye Rose atafanya, banaona vyenye Rose atafanya mwa dunia, directement pahali kwe Rose ikakuwa pima. Haleluya. Mwanampatia ile pima njo banamuita Muyebusi. Ni mtu ambaye hapendi kuendelea kwako, hapendi kufanyikiwa kwako, hapendi upate kitu, hapendi kila kitu chote kiharibike. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sasa tunasikiana. Kila mtu anapozaliwa anazaliwaka na cha kwake. Anakuya kama ni tajiri, uko tajiri. Utapita munjia banakuambia jambo baba, jambo sana. Papa, hautanisaidia. Unajiuliza, mko wa 10 lakini wewe ndio wanafuata, papa nisaidie. Wewe na wewe ndio hauna hata. Na kama uko na kunywa, uko na kunywa kuza wengine. Uko dumberi. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho Mungu alishaacha kila kitu. Me traverse yuko napitilia, kuko mwenye anakupatia maisha isiyokuwa yako, anabare destiny yako, anafunga njia ya kuendelea kwako. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Maisha uko napitilia haiko njoo yako. Maisha yako iko quelque part. Kila mtu alikuwa mwa hii dunia na cha kwake. Hakuna mwalikuya na kia mwingine. Ndio maana kila mtu anajifananaka yeye peke.